Mambo ambayo wanawake au wasichana hupenda na kuvutiwa nayo. Ni makala iliyoandaliwa na Dr. Swaburi Rashidi Idi. Msimuliaji wako ni mimi Kaka Mkubwa TZ. Wanawake hupenda na kujisikia vizuri pale wanapooneshwa ni wa kipekee. Mara nyingi hupenda kuonekana kwako ni watu wa kipekee na wanapenda muda wote wasifie unapokuwa nao. Epuka kumsifia mwanamke mwingine uwapo na mpenzi wako. Siku moja Juma alikuwa na mpenzi wake wakiwa wametulia faragha. Ghafla mbele yao alipita binti aliyekuwa na sura nzuri ya kuvutia. Juma alianza kumsifia binti yule mbele ya mpenzi wake. Lakini Aisha, hakika huyo mwanamke ana sura nzuri ya kuvutia. Hicho ni kitendo ambacho kilimkwaza Aisha. Alisimama kwa hasira na kuondoka mbele yake, na huo ukawa ndiyo mwisho wa mahusiano yao. Epuka kumsifia mwanamke mwingine unapokuwa na mpenzi wako. Wanawake hupenda na kujisikia vizuri pale ambapo akiwa anazungumziwa atajwe kwa jina lake. Asili ya kwanza kwa wanawake hupenda kuambiwa kauli za kuwasifu huku ukiwataja kwa majina yao. Kwa mfano, Neema, wewe ni mwanamke mrembo sana katika dunia hii. Nimezunguka duniani kote, lakini sijawahi ona mwanamke mrembo kama wewe. Hii itamfanya mwanamke ajisikie vizuri kuwa pamoja na wewe. Kwa utafiti nilioufanya, nimegundua mwanamke unapomsifia, kwa mfano, ukampa sifa ya uzuri wake, kesho anaweza akaja amepaka shado mpaka kwenye mashavu, wanja mpaka kwenye masikio. Yaani ninamaanisha unapomsifia mwanamke anafanya mara mbili zaidi ya alichokuwa amekifanya. Penda sana kumsifia mwanamke wako, amepika vizuri, amevaa vizuri, lakini pia amependeza, ili kumweka katika ubora wake wa kila siku. Wanawake hupenda wanapoambiwa kuwa jambo hili ni siri yetu sisi wawili. Mwanamke atajihisi wa pekee na wa tofauti pindi tu utakapomwambia, mpenzi wangu, leo nina jambo ambalo nahitaji kukwambia, lakini jambo hili litakuwa ni siri yetu sisi wawili. Mwanamke atajikuta kuwa yeye ni wa tofauti na atajiona kwamba ana bahati kubwa sana kuwa na wewe. Hii ni tofauti na jinsi ambavyo ungempatia jambo kama kawaida, kwa sababu siri ni kitu ambacho kinamweka mtu kuwa karibu yako na kujiona ni wa pekee zaidi. Hivyo penda kumpatia mwanamke mambo yako ya siri hata kama siyo kweli, ili kumweka katika ubora wake na kujiona kuwa mwenye bahati kwako. Wanawake hupenda kuzungumza chochote wanachojisikia kwa mtu ambaye ni wa karibu yake. Mwanamke hupenda kuzungumza kila kitu ambacho kinakuja kichwani mwake, hivyo usimpuzie kamwe hata kama anazungumza upuuzi.
Yaani mwanamke atapenda kukueleza stori yake nzima ambayo amekutana nayo pindi tu anatoka nyumbani. Utasikia, mume wangu, nimekutana na Mwajuma, alikuwa amependeza, amevaa kigauni fulani kama vile anaenda kuchambana. Mume wangu, rafiki yako mimi simuelewi, mara leo amenisimamisha, ananiambia mambo ya ajabu. Hakikisha usimkatili stori yake ambayo anaizungumza, kwani kwa kufanya hivyo anajikuta kwamba yeye ni wa pekee kwako na ataongeza upendo zaidi mara mbili, kwani utakapomkatiza stori yako ambayo anaizungumza atajikuta anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kumsikiliza. Hivyo usimpuzie mwanamke chochote ambacho anakizungumza hata kama hakifai. Wanawake hupenda kubembelezwa na wanaume kwa kushikwa kichwani, kulazwa kifuani na hata kumsogeza karibu na kumshika kiuno. Mara nyingi mwanamke anapohitaji kubembelezwa yupo tayari amtafute mtu ambaye ana uwezo wa kumsikiliza. Mwanamke anapenda kubembelezwa kwa kushikwa kichwani, kulazwa kifuani na kuambiwa maneno mazuri. Siku moja shemeji yangu alimwaga maji karibu yangu, matope yakaruka yakanidondokea. Kisha shemeji alinitizama na kuondoka mbele yangu. Hiki ni kitendo kilichomkera sana kaka yangu. Akachukua maji kwenye jagi akawa amemloanisha mke wake, hata na nguo zake alizokuwa amevaa zikawa zimeloana na kuchafuka. Shemeji aliona ameaibika mbele yangu, akaenda ndani kubadilisha mavazi muda huo. Mimi nikiwa nje nikamsikia akiangua kilio. Kaka yangu akaenda ndani akamuuliza, unajiliza nini sasa wakati mimi ninakupa onyo? Uwe makini, ina maana hukumuona shemeji yako? Shemeji akajibu kwa upole, mume wangu, mimi sikukusudia kufanya jambo hilo. Kaka alijibu kwa ghadhabu kubwa, sasa kama haukukusudia, kwa nini haukuthibitisha hilo mbele yake hata kwa kumwomba msamaha? Shemeji akajibu, sasa kwa kosa hilo umenifanya niaibike mbele yake shemeji yangu. Basi huku nikiwa nimekaa nje kwa huzuni, nikasikia kaka anampatia maneno mazuri na matamu yaliyonifanya kidogo nipige moyo konde. Basi nilimsikia shemeji akicheka na kutabasamu kwa furaha. Hakika nilijisikia vizuri sana kwa sababu alinigusa ambapo nilikuwa natamani sana. Hivyo jifunze kupitia mambo haya, yatakusaidia sana kuishi na mwanamke wako. Ni makala iliyoandaliwa na Dr. Swaburi Rashidi Idi. Msimuliaji wako ni mimi Kaka Mkubwa TZ.